Hello Mwanaafrika Mashariki, mambo vipi? Ama kwa hakika utakuwa poa, unaendelea kupumua bila ushuru. Karibu kwenye Dada's Jikoni, ambapo kila Jumatano hii tunakuletea segment hii kwa ajili ya kuangazia mapishi mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vinatengenezwa, ambavyo sisi tunakula. Tumewahi kuona hapa juisi ya ubuyu inavyotengenezwa, lakini leo nakuletea Lili anapika, anakuja kutuonyesha namna ya kutengeneza ice cream ya embe. Na mahitaji yake hapa, unatakiwa kuwa na maziwa ya maji, maziwa ya unga, corn flour, maji, sukari, maembe yenyewe, rangi ya njano, stand mixer au blender kwa ajili ya kutengenezea hiyo ice cream yako wakati unaiandaa. Tuungane naye.
Kwenye sufuria utaweka maziwa ya maji nusu lita, alafu baada ya hapo utaweka maziwa ya unga nusu kikombe. Hii ndiyo corn flour ambayo nimetumia. Nimeweka vijiko viwili vya kulia chakula kwenye bakuli, nikaweka na maji kidogo. Unaikoroga alafu unaweka kwenye sufuria. Kisha nikaweka na sukari nusu kikombe. Nimetumia vikombe vya kupimia. Kama hauna vikombe vya kupimia, basi tumia hata kikombe unachonywea chai. Utapika huu mchanganyiko, ukishachemka utaipua, utaacha upoe. Na ukishapoa utakata embe. Mimi nimetumia embe moja kubwa. Utakata embe, utaweka kwenye blender pamoja na ule mchanganyiko uliopoa. Uta blend vizuri au utasaga vizuri. Pia unaweza ukaongeza rangi ya njano ya chakula, hii sio lazima sana, kama hauna acha. Utasaga huu mchanganyiko wako, ukiona umeshalainika vizuri, basi utaweka kwenye chombo na utaweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 3 hadi 4. Baada ya muda huo, ice cream yako itakuwa kama imeanza kuganda kama hivi, utatoa. Alafu kama hauna stand mixer, basi unaweza kurudisha tena kwenye blender. Lakini sasa kama una blender, blend kidogo kidogo. Kama unatumia stand mixer, blend kwa dakika 5 mpaka 7. Baada ya hapo utarudisha ice cream yako kwenye chombo na utaweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 8 hadi 12 au mpaka pale ambapo itakapokuwa imeganda vizuri.